Mimi wewe ulinitakasa.
Amani, furaha, upendo na matumaini viendelee kutamalaki nafsini mwako, wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama. Ninatumai kuwa hujambo. Karibu katika kipindi cha Safari ya Wito, ambako kwa siku ya leo basi kipindi hiki kinakujia kutokea hapa Huruma Convent, nyumba ya asili ya shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Mimi ni Eric Pasco Jr. nikishirikiana kwa ukaribu na kwa uzuri kabisa na mwenzangu Adelina Urasa. Tunayo mengi na mazuri ambayo siku ya leo msikilizaji na mtazamaji unakwenda kuyafahamu kupitia kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Niko na nani kwa siku hii ya leo na tunakwenda kuangazia nini kwa siku hii ya leo? Usitoke kando ya channel yetu hii ya YouTube pamoja na mitandao yetu mingine ya kijamii. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa utume wako ambao unaendelea kuufanya, na ninatumia fursa hii pia kukushukuru sana kwa kujumuika nasi hapa na kukubali kuzungumza nasi ukitushirikisha kwa ufupi tu safari ya wito wako.
Tumshukuru Mungu.
Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza sister, anatamani sana kulifahamu jina lako. Wewe unaitwa Sister nani? Ulizaliwa wapi? Na historia yako japo kwa ufupi kidogo.
Jina langu naitwa Sister Ludwina. Ludwina John Msaki. Baba yangu anaitwa John na mama anaitwa Dorothea.
Ndio, hongera sana. Umekuwa katika maisha hayo utume kwa miaka mingapi sister?
Kwa miaka 60 ya sasa hivi.
Ndio.
Ndio.
Tushirikishe kidogo historia yako. Ilikuwa ni kwa namna gani? Ulisikiaje sauti yako ya wito kwamba mimi natamani kuwa sister Mkatoliki?
Kweli safari yangu si mbali sana, isipokuwa baba yangu na mama ni watu wali kwenye jumuiya yetu ndio nimepata huo wito.
Ndio.
Kwa sababu baba yangu alikuwa ni Mkristo, mama yangu alikuwa Mkristo.
Ndio.
Na wote wanapenda kusali na kuenda kwenye utume, walikuwa wanapenda sana.
Ndio.
Alafu walikuwa na mashirika Mtakatifu Ana na Baba Mtakatifu Joseph.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawapenda sana kwa ule mwongozo wao wanatuongoza nyumbani.
Ndio.
Sasa ikawa kwamba wakati baba alipokuwa, baba yangu ni mtu ambaye ni mjenzi wa makanisa.
Ndio.
Akiamka asubuhi anatuambia, wanangu amkeni msali, mimi naenda zangu safari kazini.
Ndio.
Sisi tunaamka, tunasali, alafu anatuacha. Sasa nikawa nimeenda naye siku moja, nimeenda naye kwa sababu ni kutoka umbali si karibu. Kaniambia, mwanangu nifuate twende kanisani. Nikamwambia nitaenda baba. Na hapa hapo kuna shule. Basi ya asubuhi naamka saa 10, anaamka na kupitia chai mara moja, mnaenda naye, mnafuatana huko njiani mnaenda. Siku nyingine kwa sababu ni mbali, mimi naenda mwenyewe kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupenda kanisani.
Ndio.
Hata kama ni usiku mimi naamka niko tayari, wala sikuwa naogopa sababu kwetu kulikuwa na machui sana.
Ndio.
Lakini sikuogopa chochote, nikasema mimi nampenda Mungu jinsi babangu anavyotupenda na Mungu anavyompenda. Mbona anatembea huku njiani asiraruliwe na masimba?
Ndio.
Basi mimi nikakaza moyo hivyo hivyo. Ninaenda kanisani, naamka usiku, nikiamka mama anachemsha chai anatupa kwenye chupa, anasema nendeni wanangu mwende mkasali. Alafu ikawa hapo kabla sijaondoka, mama yangu jioni akisali jioni anatushirikisha njia ya msalaba. Akasema kuna Bikira Maria anavaa hivi anavaa hivi. Kaambia anavaa hivi, mimi napenda kuwa kama yeye. Kaniambia ni vizuri, yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Mtakatifu Ana ni mtoto wa Bikira Maria na anamwambia maana ni mama yake. Na sasa basi mnataka kufanana kama yeye.
Ndiyo.
Basi hapo wito kanini ukachacha moto, nikaanza shuleni, nilikuwa naenda shuleni, nimeanza nilikuwa na miaka 7, nikaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
Ndiyo.
La tano kwa baba amehamia mahali mbali.
Ndiyo.
Basi ikawa hawezi kuniacha kwa sababu tulikuwa tunapenda kanisani sana. Na baba hakuwa anapenda mtoto ambaye asali nyumbani. Kweli kadri baba anavyosali nasikia napenda kuwa sister tu.
Ndiyo.
Basi ikawa nyumbani kwetu kuna padi anampenda babangu, amekulia kwenye misheni.
Ndiyo.
Sasa baba anakuja kututembelea kule, anamwambia John, huyu mtoto wako atakuwa sister.
Ndiyo.
Yaani niliposikia hivi mimi nafurahi tu. Basi akasema, akaniambia unaenda kanisani mtoto? Nikamwambia naenda kanisani, lakini sijamuona sister anayevaa nimuone kama sister. Sababu kama mama anadisia vituo viko hivi na hivi, kwani tutawezekana kufahamu sasa? Kaniambia utafahamu. Sasa baba akasema ngoja nitafute siku moja. Tukamwambia kuna Bikira Maria mtakatifu, Bikira nani mafundisho nani shirika la mtakatifu la Bikira Maria. Kamwambia Legio Maria.
Legio Maria. Ndiyo.
Kaambia likoje? Kaniambia unaenda tena kwanza unaanza na kulima makaburi ya watu, unapata sacrifice huko huko. Nikamwambia kama ni sadaka mimi napenda kufanya.
Basi tukafuatilia, tunaamka tukitoka shuleni, ninaenda kule makaburi, tunaenda kulima kule sisi tupate nini?
Ndio.
Baraka niwe sister.
Mnamaanisha ulikuwa mkisafisha makaburi?
Nilikuwa nasafisha makaburi.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa napenda kusafisha, nilikuwa napenda marehemu kweli. Nilikuwa nawapenda, yani nilikuwa sikia misa marehemu, mimi naamka usiku naenda kusikiliza. Sababu wale kule wanateseka na mimi nakula raha, sikuwa napenda. Nilikuwa napenda nikae nao alafu niwasaidie jinsi wanavyoteseka.
Ndio.
Basi kumbe uwezekani mtu ameshakufa utampata pataje? Haya. Sasa ikawa hapo padri alipokuja nyumbani kwetu akasema sasa huyu mtoto wa John huyu napenda kana babake ana Ukristo kweli, lazima uwe sister. Sasa akasema atakuwa sister. Baba akanilea katika wito wangu vizuri, kama ni kusali kwenda kanisani, Ijumaa pili tunaenda baraka jioni, saa 12 ukuta umerudi nyumbani, usichelewe njiani.
Ndio.
Tukienda shuleni, unafika shule kama saa 10 umetoka, mnakimbia nyumbani, mnakuja kufanya kazi, kukata majani ya ng'ombe na kulisha kuku zako umeweka mahali popote pale.
Ndio.
Sasa baba alikuwa anatufuatilia. Sasa jue kama umefanya hizo kazi, kama kufanya unapata viboko.
Kama mmefanya hizo kazi. Ndio.
Sasa ikawa basi na mimi nikawa mtendaji. Sasa kwa kama umechelewa, kama amekupanya, kabla baba hajaenda, sasa tulikuwa tunakuwa si wakorofi sana, tulikuwa watoto wazuri. Anapanga kila mtu sehemu yake ya kufanya ukitoka shuleni. Ukikuja kama jioni umekuja nani kabla hajasali na kabla hujala, nasema nani amemaliza kazi yake, unakuta hujamaliza, unapata viboko. Sasa kesho mjitahidi wanangu, kwa sababu nikitoka duniani sasa hivi ni lazima mtawachia mfanye kazi. Sasa msiwe watoto wavivu. Kaambia ndio baba, tunaana. Sasa ikawa kama jioni sasa tumemaliza, akimaliza jioni basi anatuambia kila mtu tumshukuru Mungu.
Ndio.
Tukipiga magoti baba, tulikuwa tunapiga magoti, si kujemia kwenye kitanda hapana. Unapaswa kufika mkono ufunge hivi, sababu nataka kufanana na Bikira Maria, na Bikira Maria.
Maria, ndio.
Basi akanifanya nikawa hivyo. Akalea wito wangu, nikaenda darasa la 6, darasa la 7. Nilipofika niliposhinda, nikamwambia mimi nikamwambia sitaki tena kuendelea, mimi nataka kwenda kuwa sister.
Darasa la 7 ulikuwa. Ndio.
Kaniambia sasa mwanangu, hebu usome. Nikamwambia hapana, nikisoma nitachelewa.
Ulikuwa ni mwaka gani sister?
Huko miaka ya mbele huko kwenye 60 na 50 hivi.
Ndio.
Basi kawa kule akanilea vizuri. Wito akanipeleka kanisani siku moja, nikakuta sister amevaa shela kama kwangu.
Ndio.
Nikang'ang'ania, nikamwambia lazima ndi na huyo sister simwachi. Mimi nataka kuwa sister. Alafu napoona watoto wa Bikira Maria, kasema ndio wanavaa kama mimi tu, lakini nataka kufanana na sister huyu. Basi baba kule akakubali, akasikia wito wangu, akaja akanilea vizuri. Sasa akawa yule sister aliyokuja, sikumbuki alikuja masista wengi wengi. Basi wakasema basi mtoto ajue tutamchukua huyu. Sasa nikaletwa nikaja kusoma Mkuu Rombo.
Ndio.
Sasa huko huko nilipokuja kusoma kule, kabla sijaondoka nyumbani, wakamwambia kwamba mtoto huyu kama anataka aende kusoma huko, lazima tumuandalie matumizi yake. Baba kaninunulia sanduku ni kila kitu kaninunulia, kwa sababu alikuwa anapenda niwe sister.
Ndio.
Kila kitu akaninunulia. Basi nikaja Mkuu, nikaja nikakaa hapo mwaka mmoja.
Mko sehemu gani sister?
Mkuu hapo hapo kanisani.
Kanisani. Yeah.
Basi tukalelewa na mapadi na masista wale walikuwa napenda nikawakuta. Sasa hapo nikakaa, tukapata nafasi, chance ya kuja. Kwa kweli mpaka hapo sijapata shida. Nyumbani sikupata shida wakaangu.
Ndio.
Nyumbani nimekaa vizuri, wazazi wametulea vizuri. Wametulea vizuri mno. Mambo ya kulea kwenye familia, kwenye jumuiya, mambo yalikuwa ni vizuri. Baba yangu alikuwa ni mwenyekiti, kweli alikuwa anatulea vizuri, na jumuiya yote pale ilikuwa nafurahi kumuona baba yangu jinsi yuko ni mpenda Mungu.
Ndio. Ndio.
Na anahimiza wanajumuiya waende wakasali. Akawaambia msiposali kwa Mungu ni mbali, hamtamuona Mungu. Basi ile jumuiya ikawa kweli ikawa ni Kristo sawa sawa.
Ndio.
Na kila mtu anapenda kwenda wapi? Kanisani. Akasema pamoja na kanisani, msipopenda kufanya kazi mtakuwa majambazi. Wakaona ni kweli. Watu wakaamka ni kulima, yaani kila mtu hakuna kuomba kitu kwa mtu. Kila mtu anajitahidi kupata chakula chake.
Chakula chake ndio.
Sasa akamwambia kama unataka kupata chakula, nendeni kanisani mkamshukuru nani? Mungu aliyewapa chakula.
Ndio.
Watu wanaenda kanisani kumshukuru Mungu. Basi ikawa pale tumekaa kwa muda, nimekaa pale tukapata baraka na baba akawa na kazi yake hiyo, anaenda ajenga makanisa hiyo.
Ndio.
Basi tukamwacha, mimi nikawa nimekaa huku. Sasa mdogo wangu akaibuka tena akawa Akakubali hiyo tena aende usista, akaenda yeye ameenda Morogoro.
Ndio.
Na mimi nikaja huku. Mdogo wangu mwingine akasoma tena, yeye akaenda Dar es Salaam akawa injinia mkubwa. Haya.
Ndio.
Kwa sababu baba amesema msiposoma wakati nitakapofunga macho mtapata shida duniani. Hujui kazi, hujui kumwomba Mungu, utakaa wapi? Kama kitu cha kwanza ni Mungu, cha pili ni kazi, ili uweze maisha yako yaende mazuri.
Mazuri.
Kwa kweli tumetimiza, hatukupata shida hapo. Kweli hatukupata shida. Na kama mtoto afanye kazi, kwa kweli alikuwa anafuatilia. Naona watoto sasa hivi hawafanyi kazi, inakuwa ni shida.
Ndio.
Vijana wapende kazi. Lakini baba yangu nakwambia, kama kupangia kazi usipoifanya, jioni ajikuta kama hujafanya. Kwa kichwa anagagua kasi kama mwalimu anagagua madaftari, hata tukitoka shule mtu na daftari lake, babangu nimefundishwa hivi, kama ukupata right utaipata. Utasema ulikuwa unafanya kwa darasani. Ila yake unapoteza chini bure.
Ndio.
Ikawa ni vizuri kweli. Na kazi hivyo hivyo. Na ndio maana tukawa watu wachapa kazi na watu wa kupenda nani? Mungu.
Ndio.
Basi na mama jioni anakuja kabla hajalala ndo ambia njia msalaba. Nimejua tena njia msalaba kwa nani? Kwa kimoja tangu kimoja cha kwanza mpaka cha mwisho, kwa sababu ya kusikiliza mama yangu, kwa sababu alikuwa anapenda kusali.
Kusali. Ndio.
Hapo kwa kweli hatukupata shida. Mamangu amekuja kuondoka duniani vizuri tu na shirika lake vizuri.
Ndio.
Baba yangu hivyo hivyo, na amekufa akasema jamani mimi nakufa, naomba mnimuombe. Akafa vizuri. Siku ile ya kufa, siku ile baba anatangulia kufa.
Ndio.
Akamwambia mama, unajua sisi tumefunga ndoa wawili na sisi hakuna mtu ametuingilia, baraka zetu tumezipata kwa ndoa.
Ndio. Ndio.
Hebu namuomba padri aje kanipa iko munyo na we ule hapo ili tuweze kuaga na mimi naenda zangu, sijui Mungu atakuchukua saa ngapi.
Kuagana.
Kumbe mwezi huyo na mama anaondoka.
Kwa hiyo alifariki ndani ya mwezi mmoja.
Wote ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Na amepeana komunyo, kila mtu amempa chukua komunyo yako, kwa sababu siku ile tulikuwa tunafunga ndoa tumelishwa chakula cha Bwana.
Ndio.
Ekaristi tumekula. Sasa tule ekaristi pamoja, tuondoke wote wawili nikitangulia, kama Mungu atakuchukua basi ubaki hivyo hivyo.
Oh. Ndio.
Baba akaondoka.
Kwa hiyo ndani ya ule mwezi tena mama naye aliugua pengine?
Mama akaondoka. Ameugua kidogo tu, kama jihoma kidogo tu hivi.
Ndio.
Ni kama baba amemchukua, hakuna cha kuugua.
Ndio.
Ni baba amemchukua hivyo hivyo. Basi wote wakaondoka kwa baraka zao. Na mimi niko huku, basi nikafuatilia nikaenda kuwazika vizuri, wamekufa vizuri mzee.
Ndio. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yao. Ndio.
Kwa kweli nimeshukuru hiyo. Sasa ndio mimi nikawa nimekuja sasa shirikani, nikapokelewa vizuri, kila kitu nikaandaliwa vizuri, sikupata changamoto kwenye shirika. Tumepata changamoto kwenye kwa katikati unapoenda kwenye utume tu.
Ndio.
Na kwenye utume unajua kwamba mama amekwambia ukipata shida ujifunze kuvumilia, uvumilivu.
Ndio.
Usiwafanyie wenzako wachukie, uwe mpenda ukweli, mpenda amani.
Ndio.
Tukashika hivyo hivyo. Kwa kweli mtu wa kandati nimepita vizuri, unovisi nikapita vizuri, usiste nikapita vizuri.
Ndio.
Changamoto ni kidogo tu ile kugombana, kama mtu amekukanyaga na mguu amekwambia wewe nimefanya hivi. Kwenye utume kama kazi nilikuwa ni mchapakazi wa kwanza.
Ndio. Kwa sababu umelelewa vizuri na baba.
Sina shida kabisa. Kwa sababu kwa kweli nimekuwa mchapakazi, yani mpaka sasa hivi usiende kwenye vurugu hata sina sina shida ya kazi.
Ndio.
Na kusema kwamba na sadaka kwenye amna, niko shida ya kazi hapana.
Ndio. Ndio.
Na kwenye kumpenda Mungu niko mstari wa mbele. Sasa tukawa tumeendelea hivyo, tukapata miaka 25 sijapata changamoto, 50 sasa kule kuchonjewana na nini na nini, hiyo ni lazima upate, kwa sababu huwezi kwenda kwa Mungu kama hujapata shida.
Ndio.
Lazima duniani upate shida ndio uende kumuona Mungu.
Ndio.
Na ukikaa hapo duniani kama huna shida, wewe una nuksi moja kwa moja. Lazima upate shida na furaha.
Ndio.
Na kama hutapata shida, utavumilia nini?
Hakuna kitachovumilia.
Hakuna chochote unachovumilia.
Ndio.
Na kama utapata furaha tu, utafanyia nini? Utafurahi utaipeleka wapi? Pata changamoto ili uweze kumkumbuka aliyekuumba.
Mba. Ndio.
Na kama amekuwezesha sakramenti unakula kila siku na kila kitu unapata, shida nini sasa mzee? Cha maana sisi tufanye bidii kumpenda Mungu zaidi.
Ndio.
Nina watoto wamenifuata kweli, wamekuwa masista wengi. Kama watoto kutokana na mimi, wakajiona kama mimi Bikira Maria, kumbe si Bikira Maria, ni ile tu unyenyekevu wangu na nini na nini.
Kutokana na kuona. Ndio.
Nimepata masista 25.
Hongera sana sister, hongera sana.
Kwa kweli wana wote wako shirikani wote.
Wako shirika ile na mashirika mengine.
Shirika hili na mashirika mengine.
Ndio.
Lakini wako wengi zaidi.
Ndio.
Kutokana na nini?
Na ule kusali, kumwomba Mungu, kwa sababu huwezi kutoka uende upige hatua ya mbele bila mtu kukufuata nyuma. Lazima upate mtu kukufuata nyuma, na nimefuata kufuata nyuma.
Ndio.
Basi mpaka leo niko kwenye, na changamoto tumezipata, lakini za kawaida tu ya maisha.
Hongera sana sister, umezungumza kwa ufupi ila umezungumza mambo mengi sana, na hakika baba yako na mama yako ni watu wenye mchango mkubwa sana kwenye maisha yako hii ya miaka 60.
Sana sana, hiyo ni kweli kweli. Maisha ya baba yangu ni wenye mchango mkubwa mimi.
Ndio.
Ndio wameniwezesha nikaweza nikuwa nilivyo.
Ndio. Hongera sana sister.
Ndio kakaangu.
Basi sisi tusiwe na maneno mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini naomba umwambie kwa sekunde 30 tu yule binti ambaye aliwahi kukuona siku moja na anatamani kuwa sister kama wewe.
Hapana baba.
Mwambie neno moja tu ambalo litamuinua kutoka pale alipo.
Sawa baba, nitakutani kaka. Sasa yule ambapo anataka kuwa sister kama mimi, cha kwanza wawe kwenye jumuiya ambayo kwa kweli imelelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Alafu huu mtandao imetandandua. Mimi ni mwalimu, nafundisha mashuleni, nafundisha somo la dini huko niko karibu na Rombo kule tarajia mwishoni.
Ndio. Ndio.
Huwa nashughulikia mashule yote sekondari na msingi.
Ndio.
Sasa kwa kweli vijana nawachapa, nawapa ukweli wao.
Ndio.
Si kusema nawahurumia, ninawaambia ukweli, kama mnataka kuwa vijana hivi, heri muachane, kwa sababu kama mtandao ndio utakupa, lakini sasa usifuatilie mno. Ujue kama huu kama mpaka hapa, mtandao ujikwenda mpaka hapa, ujue kama kwa nini unaenda mpaka hapa. Na si nani lako, si njia yako ya kufuatilia kule ambapo unataka kuendelea mbele.
Ndio.
Hakuna maisha ambayo yanelele mama. Maisha ni magumu, lakini kanyaga kwa nguvu utapita. Kwa hiyo kijana ambaye anataka kuwa, anataka kunifuatia mimi sasa, mimi namuomba tu amsikilize Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Alafu pamoja na kumsikiliza Roho Mtakatifu awe mtu wa kupenda sala.
Ndio.
Alafu anapopenda kupenda sala, ajue kama anataka kuanza maisha awe na neema uvumilivu. Tatu, awe na upendo wa kutosha kwa Mungu na kwa jirani yake.
Ndio.
Hapo atafika.
Asante sana sister, nikushukuru sana. Kushukuru sana kwa kuzungumza nasi.
Ndio kaka.
Kushukuru sana kwa yale ambayo umewaambia kijana.
Asante sana.
Ni hakika kupitia mazungumzo haya atapata nafasi nzuri ya kupata jambo jipya ambalo litamuinua kutoka pale alipo kuelekea sehemu nyingine.
Ndio kaka. Ndio. Kweli kabisa.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Ninashukuru mno kwa kutufanya tukawa tumeweza kuongea huku, tuweze kukumbuka vijana wetu. Vijana.
Ni hakika umetupa ujumbe mzuri na ni hakika tutaendelea kufanya jitihada za hapa na pale kupitia mazungumzo kama hayo umeyafanya, umewaasa vijana, na kupitia vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvifanya hapa, tutaendelea kuwaasa vijana ili sote tuwe katika njia moja ambayo ni nzuri na inaeleweka, ambayo itatufikisha katika uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Tamati ya kipindi cha Safari ya Wito kwa siku hii ya leo ni kushukuru sana kwa kuwa umejumuika nasi katika kujifunza, katika kufurahia, lakini pia basi katika kuinuliwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Mimi ni Eric Pasco Jr. Ninamshukuru sana Sister kwa siku ya leo kwa kujumuika nasi. Asante na hadi wakati mwingine.
E Mungu.